Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Tukiendelea na darsa yetu ya vita vya Khaybar, jana tuliweza kuangazia namna Waislamu walivyoweza kuingia katika ngome la kwanza Hisn Naim, na vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapatia nusra kupitia mkono wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah. Na Ali alipewa bendera baada ya Waislamu kujaribu kuingia siku 9, siku ya 10 akapewa yeye. Na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni hivi, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la utiyanna ar-rayata ghadan rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu la yarji'u hatta yuftaha lah. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kesho nitampatia bendera mtu ambaye yuapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake pia yuampenda, na huyu mtu kadhalika yeye mwenyewe yuampenda Allah na yuampenda mtume wake, na hatarudi ila baada ya Mwenyezi Mungu kumpatia uwezo na kupata nguvu na kuweza kupenya na kuifungua ngome hili ambalo Mayahudi walikuwa wameweka. Maashara almuslimin, kuna nukta muhimu hapa nilisahau kutaja jana katika hadithi hii. Kuna baadhi ya watu wanaitumia hadithi hii kuonesha ya kwamba Ali radhiallahu anhu ndio bora na yuwapendwa, na wengine kando na Ali wanachukiwa. Na hadithi hii Mashia wanaitumia kuonesha daraja ya Ali, na wakaitumia kuonesha daraja ya Ali ni kwa haki, kwa sababu Ali yuwapendwa na Allah na yuwapendwa na mtume wake. Kadhalika Ali yuwampenda Allah na yuwampenda mtume wake. Mashia wakachukua hadithi hii wakasema ya kwamba hadithi hii inaonesha na kuthibitisha ya kwamba ni Ali peke yake ndo alikuwa akipendwa na wengine kando na Ali wanachukiwa. Abu Bakar radhiallahu anhu kwa itikadi yao yuachukiwa na Allah, kadhalika Umar yuachukiwa. Yani bimaana Mwenyezi Mungu kumpenda Ali inamaanisha anachukia wengine, waliyadhu billah. Lisahau jana kueleza nukta hii muhimu, ambapo Mashia mtasikia wakitaja hadithi hii katika vita vya Khaybar, watawauliza nani alipewa bendera? Si ni Ali? Kumaanisha Ali ndo alikuwa we kiongozi baada ya Mtume, kumaanisha Ali ndo yuko bora na ana daraja kuliko Abubakar na Umar na Uthman radhiallahu anhu. Lakini ufahamu wao ni ufahamu ambao si wa sawa. Labda pia nifafanue nukta muhimu. Ufahamu wa Qur'ani na Sunna, fahamu sahih, ni jambo muhimu. Wajua, zamani tulikuwa twasema leta dalili, ukisema hii yafaa ama haifai, wamwambia mtu leta dalili katika Qur'an, yakupa aya, au leta dalili katika Sunna, yakupa hadithi. Lakini siku hizi imekuwa watu wanapata dalili lakini wanaipatia maana tofauti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba Ali radhiallahu anhu yuwapendwa na Allah na yuwapendwa na mtume wake, je, ufahamu huu ya kwenu kusema ya kwamba Ali, kumaanisha Ali yuwapendwa na wengine, Abubakar yuwachukiwa, ufahamu huu mlitoa wapi? Kwa hivyo leo nataka niwaeleze jambo la ziada. Mkisikia Mwenyezi Mungu amesema na mtume wake amesema, mtu aweza kusema maneno, lakini jiulize, hivyo ndo alivyokusudia maneno yake Mwenyezi Mungu na hivyo ndo alivyokusudia maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yuampenda Ali na Mwenyezi Mungu wampenda, je, ndivyo alivyokusudia Mtume wa Mwenyezi Mungu kusema kwamba wengine hawapendwi? Kwa hivyo ni vizuri tuwe ni wenye kufahamu makusudio ya Mwenyezi Mungu na makusudio ya Mtume, muradullahi wa muradi rasuli. Bila hivyo tutapotea. Bila hivyo watu watakuwa na dalili, lakini dalili watakuwa ni wenye kuitwist. Maashara almuslimin, wakaingia katika ngome ya pili, na kama tulivyoangazia jana, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akampatia bendera Al-Hubab ibn al-Mundhir, na kisha Waislamu wakapata njaa, wakawa ni wenye kuchinja punda mwilia, na tukaeleza kwamba iliharamishwa jana. Katika hali kama hiyo na njaa, Waislamu wakiwa katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwabashiria kwamba watafarijika na watakuwa ni wenye kupata riziki ya halali. Akawaambia, inna Allaha sayatikum birizqin huwa ahallu min dha wa atyabu min dha. Akawaambia Mwenyezi Mungu atawaletea riziki iliyokuwa bora kuliko hiyo nyama ya punda na iliyokuwa nzuri zaidi na nitamu zaidi. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaomba dua, na dua hii ikapelekea nusra kupatikana, kuweza kupenya katika ngome ya pili. Masahaba wakaja wakasema, wallahi ya Rasul Allah, laqad jahidna wama biaidina min shay, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, tuko katika mapambano, tuna njaa ya ajabu, tuna dhiki na hatuna lolote katika mikono yetu, hakuna kitu cha kula. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaomba dua hii akasema, Allahumma innaka qad arafta halahum wa an laysat bihim quwwa wa an laysa biyadi shay'in u'tihim iyyah faftah alayhim a'zama husuniha anhum ghinaan wa aktharaha ta'aman wa wadakan. Akaomba dua hii akasema, ewe Mola, innaka qad arafta halahum, kwa hakika wajua hali ya waja wako wana njaa, wa an laysat bihim quwwa, na hawana nguvu na uwezo, wa an laysa biyadi shay'un u'tihim iyah, na mimi sina la kuwapatia kuwalisha. Faftah alaihim, wafungulie wao, a'dhama husuniha anhum ghinaan wa aktharaha ta'aman wa wadakan, wafungulie katika hizi ngome ile iliyokuwa na chakula zaidi na watakaopata ngawira zaidi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliposema hivyo, akawaambia masahaba, njooni mulete manajiq. Na minjiq tulisema jana, watu wa Nairobi muhitaji, nimesahau. Fair kama ile ya matatu, bus fare. Hiyo fare. Sisi Mombasa tunaita gadha. Sasa ile catapult ni catapult kwa Kiingereza. Sasa wakachukua zile catapult kubwa wakazileta, wakaeka kama ni mawe au ni nini, wakaibeba wakaweka, wakaiachilia, ikaanza kuingia ndani na kuwaumiza wale. Wakakimbia, wakaweza Waislamu kuingia ndani, na walipoingia ndani wakapata vyakula, wakapata utulivu, wakapata khairi ambayo hawakuwahi kupata maisha yao. Mwenyezi Mungu alitimiza ahadi, wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha, Mwenyezi Mungu aliwaahidi kwamba mtapata ghanima nyingi mtachukua. Juu yake dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikubaliwa, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra. Sasa wale Mayahudi wakaingia katika ngome ya tatu, Qal'atu Zubair. Sasa Hisn an-Na'im, Hisni hii ni Sa'b ibn Mu'adh, na hisni ya tatu Qal'at az-Zubair. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa wamewazunguka muda siku tatu, lakini safari hii hawana njaa, vyakula yapatikana kwa wingi. Wale Mayahudi walipoingia ndani, akawa Myahudi mmoja, fajaa rajulu min alyahud yuqalu lahu Ghazzal, Myahudi mmoja akaja akamtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal ya Aba al-Qasim tuamminuni ala an adulluka ala ma tastarihu min ahli an-natati wa takhruju ila ahli ash-shaqqi. Ambe ya Rasulullah, nikuoneshe njia utaweza kupenya ndani Na umalizane na haya. Ukishamalizana na ngome uende upigane na ngome zingine, hii umalizane naye. Je, nisikueleze? Lakini sharti yangu ni kwamba mimi nitapata amani, mimi siuawi, familia yangu hawatauawa, mali yangu haitaharibiwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, faamanahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ahlihi wa malihi, akaambia wewe una amani, hakuna mtu atakugusa wala hakuna mtu atagusa mali yako wala familia yako. Tueleze tuingie vipi ndani. Sasa huyu Myahudi aitwa Ghazala akasema, innaka law aqamta shahran ma balu, lau utabakia mwezi mzima uwazunguke na usiweze kuingia, wao hawajali, wataendelea kubakia wala haitawadhuru kwa njia yoyote. Kwa nini? Qala lahum dubulun tahta al-ardi, wako na njia kupata maji na wamejenga chini ya ardhi. Wayakhrujuna billayl, na usiku kuna njia fulani wanatumia kutoka nje kuteka maji. Thumma yarji'una ila qal'atihim fayamtani'un, kisha wanarudi ndani katika ngome yao wakijificha. Kuna njia ndogo ambayo hutumia hutoka nje kuja kuchukua maji usiku wakarudi ndani, na nyinyi hamujui. Na ndani wako na chakula ya mwezi mzima, nyinyi ndio mtachoka, chakula chenu cha nje ndio itaisha, lakini wao chakula ndani wanao ya kutosha. Suluhisho ni nini? Qala, akaambia suluhisho, fa in qata'ta mashrabahum alaihim asharu lak, mimi nitakuonesha njia ambayo wanatumia kupata maji. Wakipata hiyo maji wao wanarudi usiku huko ndani. Ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwezesha uweze kujua njia yao ya maji, uwafungie usiku, washindwa kuja kutafuta maji kwa sababu ya kiu, itabidi wafungue milango watoke nje, hawezi kubakia na kiu. Lakini mimi nitakuonesha hiyo njia, lakini shart, mali yangu familia yangu hawaguswi. Haugusi mali yangu na familia yangu hautawagusa. Akamwambia sawa, tueleze. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaoneshwa na wasahaba wakafunga njia kupata maji. Kila wanapojaribu wanaona Waislamu wako pale. Mwisho ikabidi kwa sababu ya kiu wafungue milango. Walipofungua milango, nusra ikapatikana na Waislamu wakaingia ndani. Baada ya kufungua ngome hizi tatu ambazo ndo zilikuwa ni nzito sana, Naim na Sa'b ibn Muadh na hii ya mwisho ambayo ulama wa tarikh wasema Mayahudi walikuwa wakiita Qal'atu Zubair. Wakaenda katika ngome mbili zilizobakia, Hisni Ashiq, Hisni Ubay. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam walipofika pale katika hiyo ngome, sasa hii ilikuwa ni tatu imeingiana ndani, ya kwanza Naim, ya pili Sa'b ibn Muadh, ya tatu ni Az-Zubair. Walipomalizana na hizi tatu, wakaenda wakatafuta zile mbili zilizokuwa kando, na huku kuna tatu zingine zilikuwa kando, kwa sababu ngome zilikuwa ni nane, they were eight. Sasa hizi tatu washamaliza, zimebakia ngapi? Tano. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafika pale na wakawa ni wenye kupigana. Akatokezea mmoja katika Mayahudi akasema, nani yuko tayari kupambana na mimi? Akatoka Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu akammaliza. Na tulieleza katika zama za vita wakati huo walikuwa wakipigana moja kwa moja, atoka mtu mmoja upande huu na mtu mmoja upande mwingine, wakipambana, kisha baadaye ndio vita yaanza. Alipotoka huu Yahudi wa kwanza kutoka Hisni Ubay aliuawa na Al-Hubab ibn al-Mundhir. Akatoka Myahudi mwingine akatokezea as-sahabi Abu Dujana Simak ibn Kharash, sahibu al-isabati al-hamra. Abu Dujana Simak ibn Kharasha alikuwa akijulikana kama sahibu al-isabati al-hamra. Alipokuwa akienda mapambano na jihad pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akichukua nguo nyekundu akichukua akifunga katika kichwa. Zamani tukiwa wadogo, nani alikuwa akifanya hivyo? Rambo, sio? Si Rambo alikuwa akifanya hivyo. Sasa al-isab Alikuwa akichukua Simak ibn Harb Abu Dujana, akichukua nguo nyekundu akifunga nyekundu, kumaanisha hapa ni damu, hakuna huruma. Sasa huyu akajitokezea na yule Myahudi alipokuja akammaliza. Vita vikaanza, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta nusra katika hiyo ngome, Waislamu wakachukua. Wakafika katika ngome nyingine, nne zimeanguka, nne zimebakia. Wakafika katika Hisni Nazar. Walipofika katika hii hisni, ngome inayojulikana kwa jina Nazar, na Mayahudi walikuwa wamejipanga katika ngome hili, walikuwa wajua Waislamu hawatatoboa, na walikuwa na yaqeen ya kwamba Waislamu hawataweza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameweka vifaa ambavyo wanavyohitaji katika vita. Kando na hayo, walikuwa wameweka vyakula ya kuwatosha muda mrefu. Walikuwa wameweka vyakula vya kuwatosha muda mrefu. Kando na hayo, wakawa wakiwa juu ya ngome, wakiwa juu wakaanza kuwarushia mishale Waislamu. Ile mishale ikaenda mpaka ikaanza kuwaua Waislamu. Wakirusha mishale, mwisho mishale ikaja ikamdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa bahati nzuri ikaingia katika nguo yake, ikawa ile mshale inaninginia, inahang katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hiyo, kuna sahabi mmoja mshale ilimpata. Huyu sahabi alisilimu, na walipoingia katika ngome la Naim alipata kupewa fungu lake. Alisilimu kabla ya Khaybar. Asema jaa rajulun min al-a'rabi ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faamana bih wattaba'ah faqala uhajiru ma'ak, asema mimi nataka kufanya hijra na wewe. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kumkaribisha, akamwambia baadhi ya masahaba, mshikeni huyu mumfundishe dini. Na katika njia, ikhwan, katika njia ya kusaidia waliosilimu ni vile alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katika njia ya kusaidia waliosilimu ni vile alivyofanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala fausa bihi ba'd ashabi, akamwambia baadhi ya masahaba, mimi nitafundisha watu kwa jumla, lakini huyu anahitaji darsa moja kwa moja. Kwa hivyo akamwambia, wewe mshikeni huyu, muwe marafiki, mumweke karibu. Na katika njia ya kusaidia watu waliosilimu ni wewe kumchukua awe karibu na wewe, aone Uislamu ni nini, ajue kutawadha, ajue kuswali. Vitu vingine si darasani, vitu vingine mpaka ashuhudie yeye mwenyewe. Sasa waliporudi katika vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia mali katika vita fulani, akampatia ngawira. Alipofika pale akapewa fungu lake. Qalu ma hadha, akasema hii mali napewa kwa nini? Qala qasamun qasamahu laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye hii ni fungu lako, ar-Rasul amegawanyia Waislamu na hii ndo fungu lako. Faakhadhahu fajaa bihi linnabii sallallahu alaihi wasallam faqal ma hadha ya Rasulullah, akaja na ile fungu lake ya mali aliyepewa, sasa Rasulullah, hii ni nini? Qala qasamun qasamtuhu lak, hii ni fungu nimegawanyia Waislamu, kila mmoja amepata fungu lake na hii sasa ni yako. Qala ma ala hadha attabi'uk walakin ittaba'tuka ala an urma hahuna wa ashara ila hulqi. Asema Rasulullah, mimi sijaingia katika dini ya Kiislamu eti nipate pesa nipate kupewa kitu, la, mimi nimeingia kutetea dini ya Allah. Nimeingia katika Uislamu ili kuweza kupambana na maadui wa dini ya Mwenyezi Mungu, niwe ni wenye kupambana nao mpaka ije mshale iruke ingia hapa katika koo. Katika hali kama hiyo, faamuta faadkhula aljanna, Kisha nife katika njia hiyo niingie janna. Mimi na hamu yangu ni janna, si hizi dunia unaonipatia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia tu neno moja, akafurahishwa. Qala in tasduqullah yasduq, in tasduqullah yasduq. Wewe ukiwa ni mkweli katika maneno yako and you really mean what you're saying, Allah naye atakuwa mkweli na wewe. Yani ikiwa wewe yale unayosema ni maneno ya ukweli, si maneno yanayotoka katika ulimi wako na kinywa chako, ni maneno yanayotoka kutoka moyo wako, ya kwamba wewe hamu yako si dunia, hamu yako ni utetee dini ya Allah, ufe katika njia ya Allah, uingie janna. Hiyo ndo hamu yako. Ukiwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu atakupa. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema in tasduqillah yasduq. Na hapa tupata faida, ikiwa kweli wataka jambo and you are really sincere, Mwenyezi Mungu atakupatia. Mathalan, mtu atakahifadhi Qur'an, na wewe ni mkweli wataka kuhifadhi Qur'an, na ukaleta sababu na ukaepukana na sababu zenye kukushughulisha na Qur'an, Mwenyezi Mungu atakuwezesha utahifadhi Qur'an. Mambo huanza kwa moyo. In tasduqillaha yasduq. Thumma nahadha ila qitali al-adu fautiya bihi ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa maktul. Katika vita vya Khaybar akaletwa mishale yale yanayorushwa, na yeye pia mishale akampata ikaingia katika koo. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam aletiwa mtu ameuawa maiti, akaona mshale imeingia katika imerushwa ikaingia katika koo yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akauliza, ahuwa huwa, ndio yeye yule aliyesema maneno yale? Qalu na'am ya Rasul Allah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sadaqa Allahu fasaddaqa, akawa ni mkweli na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naye akawa mkweli na yeye. Alichotaka Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alimpatia. Fakafanahu nabii sallallahu alayhi wasallam fi jubbatihi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akachukua jubba yake ilikuwa akaivua akamfunga nayo sallallahu alayhi wasallam. Thumma qaddamahu fasalla alayhi, kisha akamtanguliza akamswalia. Wa kana min duaihi, akamwombea dua hii akasema, Allahumma hadha abduk kharaja muhajiran fi sabilik qutila shahidan wa ana alayhi shahid. Allahu akbar. Asema ya Rasul, akasoma katika salah akamwombea akasema, Allahumma hadha abduk, ewe Allah, huyu ni mja wako, kharaja muhajiran fi sabilik, ametoka hijra kwa ajili yako akakuja kukaa Madina na mimi, kutila shahidan, na leo katika mapambano ameuawa shahidan fi sabilik, wa ana alayhi shahid, na mimi ni shahidi, nimeshuhudia kila kitu. Shahidi yake ni nani? Rasul sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Katika yale ambayo yaliyotokezea katika hivyo vita vya Khaybar, pia katika zile ngome akapatikana mmoja ambaye alikuwa ni Habashi. Kazi yake ilikuwa ni kuchunga mbuzi. Asema wakana fi ghanami lisayid wajaa abdun aswadun habashi min ahli Khaybar, na mmoja katika ahlul Khaybar akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ni katika watu wa kiasili yao ni wa Kiafrika ambao kutoka Habash, kama vile Bilal radhiallahu anhu kutoka Abyssinia, Ethiopia. Kana fi ghanamin lisayidi, alikuwa akichunga mbuzi akiwaangalia, na yeye kazi yake alikuwa ni mchungaji, kuchungia mbuzi wale wazee wake. Falamma raa ahla Khaybar qad akhadhu silaha saalahum ma turidun, alipoona watu wa Khaybar wameanza kujipanga kuchukua masilaha Mayahudi, akauliza ma turidun, kwa nini mwafanya hivi? Qala nuqatilu hadha alladhi yaz'umu annahu nabii, sisi tunataka kumpiga vita huyu ambaye yuadai na kusema kwamba yeye ni mtume. Qala fawaqa'a fi nafsihi dhikru nabii, asema ikaingia katika moyo wangu neno mtume Mwenyezi Mungu, nikasema huu mtume nataka kumuona sallallahu alaihi wasallam. Faaqbala bighanamihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe. Faqala madha taqul wa madha tad'u ilayhi, ambe wewe wasema nani? Hebu nieleze juu yako na kazi yako ni nini na unalingania watu kuelekea wapi? Qala sallallahu alayhi wasallam, ad'u ila alislam, mimi nawalingania watu wajisalimishe kwa Mwenyezi Mungu. Wa an tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, na mushuhudia kwamba wote wanaoabudiwa hawafai kuabudiwa, anastahiki kuabudiwa ni Allah peke yake. Wa anni rasulullah, na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa alla ta'budu illa Allah, na usimwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. Qala al-abd, yule mja akaanza kusema, mtumwa, famali in shahidtu wa amantu billah, mimi ni mja, ni mtumwa, ama slave hapa duniani, lakini nikikubali na nikatoa ushahidi na nikatamka neno la shahada na nikafata Uislamu na nikakuamini wewe na nikamwamini Mwenyezi Mungu, what would I get? Ama nikifika janna pia nitakuwa slave? Qala sallallahu alayhi wasallam, laka aljannata in mitta ala dhalik, wewe utapata janna ukifa katika hiyo. Na janna hiyo hakuna mtumwa wala hakuna kiongozi, wewe na amali yako. Fa aslam, akasilimu huyo kijana. Thumma qala ya nabii Allah, inna hadhihi alghanamu indi amana, akasema e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hizi mbuzi ziko hapa ni za Myahudi ambaye namchungia na ni amana, nifanyeje? Namchungia mtu mali yake na ameingia ndani, wana silaha wataka kuja kuwaua, nifanyeje? Qala sallallahu alayhi wasallam, akhrijha min indika warmi biha bilhasba fa inna Allaha sayuaddi anka amanatak, ambewe nenda na usukume hizo mbuzi uzikusanye uzielekeze kwa mlango, na wewe ukishafikisha kwa mlango Mwenyezi Mungu atamfikishia mwenyewe. Qala sayuaddi anka al-amana, Allah subhanahu wa ta'ala atafikisha amana kwa mwenyewe. Basi na ikawa hivyo, fafaala faraja'at, qala faraja'at al-ghanamu ila sayyidiha fa'alima al-yahudi anna ghulamahu qad aslam, akajua yule Myahudi kwamba yule kijana mfanyikazi wake amefanya nini? Amekuwa Mwislamu. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi nnas, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akainuka akawa ni mwenye kuzungumza na wale watu. Fawaadhahum wahaddahum ala aljihad falamma iltaqa almuslimuna walyahud qutila fi man qutil alabdu alaswad wahtamalahu almuslimuna ila ma'askarihim faudkhila fi alfistat فزعموا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اطلع في الفسطاط ثم أقبل على أصحابه وقال لقد أكرم الله هذا العبد وساقه إلى خير ولقد رأيت عند رأسي اثنتين من حور العين لم يصلي لله سجدة قط. الله أكبر. Asema huyu mja walipoanza mapigano aliuawa katika watu ambao waliuawa, na aliletwa huyu hajafunga, hajaswali, hajafanya lolote, alitamka shahada akajiunga na safu, na ilikuwa wakati wa swala haujaingia. Vita vilipoanza akauawa, na alipouawa asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad akrama Allahu hadha alabd, Mwenyezi Mungu amemkirimu huyu mja, amemkirimu huyu mja. Wasaqahu ila Khaybar, na Allah amemleta katika Khaybar hapa. Walaqad raaitu inda ra'si ithnatayn min hurul ain, na katika kichwa chake nimeona wasichana wawili wa hurul ain wamesimama. Walam yusalli lillahi sajdatun qat, na huyu hajawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu mara moja. Makumbuka hadithi ya jana? Makumbuka hadithi ya jana? Hadithi ya jana niliyosomea, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-janna fima yabdu lin-nas wa innahu min ahli an-nar wa ya'malu bi'amali ahli an-nar fima yabdu lin-nas wa innahu la min ahli al-janna. Makumbuka kisa cha jana, yule ambaye alienda jihad Na masahaba katika hivi vita vya Khaybar, na masahaba wakashangaa vile alivyo, wakasema huyu mtu yuko sawa. Ar-Rasul akasema ni mtu wa motoni. Wakashangaa. Katika vita jana nikaeleza, katika hali ya mapambano akajeruhiwa, akashindwa kustahimilia maumivu, akachukua upanga akaegea, akajiingiza kwa nguvu na kifua, akajiua yeye mwenyewe kwa mikono yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akasema, kuna watu mkiwaona vitendo vao vya watu wa peponi kulingana na maoni yenu, lakini itabakia kidogo kufa kwao, watafanya vitendo vya watu wa motoni, waingie motoni. Na kuna watu ambao vitendo vao kulingana na nyinyi ni vitendo vya watu wa motoni, lakini huenda wakafanya jambo kabla kufa kwao ikawa ni jambo la khairi, wakaingizwa janna. Na huu ni mfano wa mtu aliingizwa janna, kana ala al-kufr ala ad-dalal, lakini katika vita vya Khaybar kabla yeye kuswali au kufunga akafa katika Uislamu, na akafa kama shahid fi sabilillah. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nimeona hurul ain wawili wamesimama juu yake. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo, na wale Mayahudi wanarusha mishale, mara ikaua masahaba, mara ikamdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi masahaba walipoona hivyo wakawa ni wenye kutafuta minjiq au manajiq, wakaileta hapo mbele yao, wakaiweka katika ukuta, wakaanza kuzirusha, na Waislamu wakizirusha zikaanza kuingia katika Mayahudi, na wale kuingia katika ngome ya Mayahudi, na Mayahudi wakaanza kuumia mpaka mwisho wao wenyewe wakafungua wale wanaume waliokuwa na mapanga wakakimbia, wakabakia wanawake na watoto na wafanyikazi. Sasa ngome ngapi zimeanguka katika Khaybar hii? Hii itakuwa ya ngapi? Ya tano. Zimebakia tatu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda katika ngome nyingine. Katika hali kama hiyo, wakakaa katika hiyo ngome hizo tatu zilizobakia, na wakawabana, na wale Mayahudi wakakataa kufungua ngome tatu kwa pamoja. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wakaizunguka kwa muda wa siku 14, na Mayahudi hawatoki nje mpaka wakaona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapatia muda watoke wenyewe ili wasiuawe. Lakini ilipofika siku 14 na wamekataa kufungua, qala hatta hamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yasubba alaihimul minjiq. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya, hawa naona hawataki kufungua, sasa itabidi tulete zile catapult, tuzilete fea ama ni gadha zile kubwa kubwa, tuzilete pamoja tuanze kuzirusha. Walipoona zinaanza kuletwa, aiqanu bilhalaka wasalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sulh. Sasa hizi ngome tatu wakajua sisi hapa tunaangamia. Wakasema, wakatuma salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema sisi hatutaki vita, hatutaki vita, tuelewane kama vile ulivyoelewana na Waarabu wenzako na jamaa zako katika Makka sulhul Hudaybiyah, na sisi tunataka tuandikishane, tuelewane. Rasul akamwambia sina shida, sina shida. Sasa ngome tatu zote zikafunguka wakati mmoja. Katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu fi sahih Muslim, fadhahara alaihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqatala almuqatilata wa saba adh-dharari فأرسل كنانة بن أبي الحقيق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انزل فأكلمك قال نعم. فنزل ابن أبي الحقيق فصالح رسول الله صلى الله عليه وسلم على التالي. Abi al-Huqayq ambaye alikuwa Kinana ibn Abi al-Huqayq ambaye alikuwa ni katika viongozi wa Mayahudi, alituma salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema niruhusu mimi nishuke tupate kuelewana.
Nataka nikuzungumzishe. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawazuia masahaba, akawaambia mruhusuni aje. Alipoletwa Ar-Rasul akakubali kumuona na kukutana naye na kuelewana. Abil Huqaiq na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakaanza kuzungumza, wakaelewana katika mambo kadhaa. Jambo la kwanza katika mambo ambayo walielewana na Rasul pia akakubali ombi lao, haqnu dimai man fi husunihim min almuqatila, kwamba hakuna ambaye damu yake itakayomwagwa au atakayouawa yule ambaye yuko ndani za hizi ngome tatu. First of all, jambo la kwanza, nipe ahadi ya kwamba hakuna atakayeuawa. Rasul akakubali. Jambo la pili, tarku dhurriyati lahum, wakasema jambo la pili, watoto wetu mtuachie. Kwa nini? Kwa sababu kwa wale ambao hawajui, katika njia zama hizo za vita watu hupatikana kama slaves, watu hupatikana kama watumwa. Ilikuwa ni vita ikitokezea, wale watoto wanachukuliwa wanafanywa slaves. Sasa huyu Kinana ibn Abil Huqaiq ataka watoto wao watu wakubwa hawauawi, ashamaliza hiyo. Ombi la pili, ataka kulinda watoto wao wasichukuliwe kama watumwa, slaves. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akakubali, akamwambia watoto wenu hakuna mtu atawachukua kama slaves, kwa sababu zama hizo ada ilikuwa ni hivyo, watoto wanachukuliwa kama slaves na wanawake wanachukuliwa kama slaves. Tayib, jambo la tatu, yakhruju alyahudu min Khaybar bidhararihim, wakawa wamepata protection, ulinzi na amani kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawauawi, wakawa wamepata ulinzi wa watoto wao hawachukuliwi. Jambo la tatu wakaomba yakhruju alyahuda min Khaybar bidhararihim, waruhusiwe watoke Khaybar wao na watoto wao. Ombi la ngapi? La tatu. Ar-Rasul akamwambia sawa. Jambo la nne, yukhalluna baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baina ma kana lahum min malin wa ardin ala as-safra'i wal bayda ay adh-dhahab wal fiddati wal kura'i wal halaqati ala al-bazar illa thawban ala dhahri al-insan. Akasema sisi ni watu tuweza kufanya biashara, tutawachia Khaybar, sisi tutatoka na watoto wetu, mali yetu tutawachia, shamba zetu tutawachia, lakini musituue. Ar-Rasul akamwambia sawa, kama mwataka mtoke nendeni bila mali yenu, mwataka kutoka mtoke, lakini tutakuja tutaona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atawarudishia mali yao, sallallahu alaihi wasallam atawarudishia kila kitu yao, ardhi yao, pesa zao, mali yao wote. Ar-Rasul wao wenyewe wamesema msituue sisi, msiue, msiwachukue watoto wetu, mturuhusu mutoke, tutoke, tutawachia kila kitu, ardhi zetu, mali nini tutawachia, lakini msitue, mturuhusu tutoke na nguo zetu, thaubani, nguo tulizozivaa. Ar-Rasul akakubali. Wa alla yaktumu wala yughayibu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kwamba wakakubaliana kwamba wasifiche jambo lolote. Wabariat minkum dhimmata Allahi wa dhimmata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam in katamtumuni shay'a. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ambaye hii ni ahadi nawapatia kwa jina la Mwenyezi Mungu, nawapatia kwa dhima yangu, na mtusifichane mambo. Mukifanya mambo ya chini ya maji na kuharibu mambo, imeisha. Wakakubali. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akajiwa na Mayahudi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotaka kuwatoa katika ardhi zao akawarudishia. Na hii inakuja katika athar alladhi akhrajahu at-Tahawi fi sharh al-Mushkil al-Athar bisanadin sahih an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala lam yakun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala li ashabihi ghilmanun yaqumuna alayha ay ala mazari'i Khaybar.
Wao mwanzo kabla hapo wakawa wanajaribu, je, tumesema sisi wenyewe tutajitoa, lakini uonaje tumuulize tena tuachie? Kwa sababu Rasul sallam rahmatul lil alamin, hamu yake si mali, hamu yake ni watu waongoke. Mwakumbuka maneno ya Ali radhiallahu anhu jana, li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am, kimwambia Ali. Basi wakamuuliza, qala saaluhu an yuqirrahum fiha ala an ya'malu ala nisfi ma kharaja minha min thamari waz-zira' faqalu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam da'na nakun fi hadhihi al-ard nuslihuha wa naqumu 'alayha fanahnu a'lamu biha minkum wa a'maru laha. Wakatumia ujanja na Rasul aliwafahamu sallallahu alayhi wasallam. Wakasema, Mtume Mwenyezi Mungu, e Muhammad, hakusema Mtume Mwenyezi Mungu, akasema e Muhammad, waonaje utuachie tubakie hapa kwetu? Wajua hii ni ardhi yetu, kuna shamba, tukiwaachia nyinyi hamtajua kulinda vizuri. Ardhi yetu hii sisi ndo tuifahamu zaidi. Muonaje mtuachie, alafu ile itakayopatikana mavuno tutagawanya baina sisi na nyinyi. Ar-Rasul akamwambia, kuliko nyinyi kukaa na njaa basi bakieni. Na wakabakia katika Khaybar namna hiyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, natrukukum ala dhalika ma shi'na, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeka sharti, ambe hakuna shida, ardhi sasa imekuwa ni yetu, lakini nyinyi Mayahudi mwataka kubakia, tutawaachia na tugawanye mali, lakini hii iko katika serikali ya Waislamu sasa, na mujue tutawaacha, na siku tukitaka kuwaondoa tutawaondoa. Hiyo ndo sharti Mtume aliweka. Qala sallallahu alaihi wasallam, natrukukum ala dhalika ma shi'na, tutawaacha kiasi ya sisi tunavyotaka. Siku tukiamua kuwatoa katika ardhi yetu mtatoka. Basi hivyo ndo ilivyokuwa maelewano. Faaqarru, wakakubali, kuliko kwenda wote mji mwingine kuanza maisha mapya, na wao ndo wameleta fitna, walitaka kumuua Mtume saa sallam. Na baada hii yote tutakuja tutaona watamualika Mtume saa sallam. Hawa Mayahudi wakimwalika watamwekea sumu kwa nyama, na Rasul atakuja kula ile sumu, na ile sumu itakuwa na athari mpaka akiwa katika sakaratul maut, akifa baada ya miaka miwili, ile sumu inaanza kurudi, asema yuko katika sakaratul maut, ile sumu mwanamke aliyenipatia siku zile naisikia, na yuko katika mauti. Lakini Mtume saa salam ilivyokuwa ada yake, halipizi kisasi kwa niaba yake. Mtu akimkosea yeye hana shida, atakumsamehe, lakini anayemkosea Mwislamu alikuwa hakubali, sallallahu alayhi wasallam. Basi akasema natrukukum ala dhalika ma shi'na. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia tutawaacha kulingana na vile tunavyotaka. Na ikatokezea fitna kadhaa, lakini Mtume aliwaacha. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika sakaratil maut akifa, katika maneno ya mwisho aliyazungumza, na tukifika sira mwisho mwisho tukizungumzia kabla kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sakaratil maut, tutakuja tutaangazia katika maneno aliyosema, akhrijul yahuda min jaziratil arab, watoweni mayahudi kutoka jaziratil arab. Aliwaambia masahaba, nikifa make sure mmewatoa wasibakie, kwa sababu hao wakibakia watawaletea fitna kubwa. Na ndio maana mpaka leo Mayahudi ukiangalia map ya Israeli ambayo wanaolenga, huoni kila siku wanapanua. Alikuja Falastini wakapanua Gaza. Ukiangalia the original map ambao wanalenga, wanataka kuchukua mpaka Madina, Mayahudi walikuwa sasa. Nenda katika Google angalia map ya Israeli ambao wanaolenga, future map yao wanalenga mpaka wapi? Wanailenga mpaka Khaybar, mpaka Madina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba katika sakarat al-maut, malakal maut amekuja aomba ruhusa, akaambia ngoja, akaambia toeni Mayahudi. Maneno ya mwisho aliyozungumza kwa mimbar, watoeni Mayahudi kutoka Jaziratul Arab, wasibakie katika Arabian Gulf. Wakati Abu Bakar akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya wiki Mtume akafa sallallahu alaihi wasallam. Ikatokezea fitna ya masahaba wengine walikuwa vita ya ridda ikatokezea. Abu Bakar radhiallahu anhu akaleta nguvu zake akaweka katika kuiweka pamoja dola ya Kiislamu. Wakati wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Mayahudi nao wakaleta fitna, wakaja katika zama za Umar radhiallahu anhu, wakaja wakaua Waislamu. Umar akamwambia hakuna kubakia, tokeni. Hapo ndo mwisho Mayahudi kuwa katika Arabian Gulf, na mpaka leo mpaka kesho inawachoma, mpaka leo mpaka kesho hamu yao ni kufika mpaka Khaybar, mpaka Madina. Wasema Madina ni katika miji yetu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kugawanya ghanima. Katika ghanima alizogawanya na wale wanawake waliopatikana, kwa sababu vita ilikuwa sehemu mbili, kuna zile ngome tatu vita ilitokeze tano za kwanza, makumbuka, na kuna hizi tatu za mwisho waliandikishana mkataba. Wale ngome tano za kwanza wakapatikana mali, ikapatikana watumwa, ikapatikana wanawake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopatikana wanawake wakipewa, wanawake hawauawi. Akaambia masahaba kila mmoja achukue msichana mmoja mstiri, hakuna msichana kuuawa unless labda ameingia katika vita. Basi wale wasichana katika zile ngome tano za kwanza wakachukuliwa mmoja baada ya mwingine. Katika wale ambao waliochukuliwa ni Safia binti Huyai, na huyu Safia binti Huyai alikuwa babake ni chief wa kabila Mayahudi na aliuawa, na tutakuja tutaangazia katika darsa inayokuja aliuawa vipi, na tutakuja tutamwangazia Safia binti Huyai. Kwa nini? Kwa sababu Safia alipochukuliwa na yeye ndio mtoto wa kiongozi, alimuita sahabi mmoja akaambia, wasichana hawa hawauawi, mchukue huyu mmoja katika masahaba. Basi akaja akapewa salamu na sahabi mmoja, akamwambia, ya Rasulullah, huyu binti ambaye umempatia sahabi yule, we mweke katika mikono yako. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni binti wa kiongozi na hujui yule atakaye naye namna gani, lakini we ukikaa naye utamwangalia vizuri. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamchukua, akamwambia yule sahaba, mlete huyu, chukua mwingine. Akamwangalia. Sasa watu wakawa wasichana wamechukuliwa kama slaves. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe si slave, you are a free woman. Safia akakubali, na Safia akaja akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tutakuja tutaangazia Safia, asili yake ni Myahudi, na alipofika Madina kina Aisha wanaona kwamba kuna mwingine mpya ameletwa. Kina Hafsa akamtukana akamwambia, wewe mwanamke wa Kiyahudi. Hafsa binti Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia akamwona Safia yualia, akamuuliza kwa nini? Ambaye mimi naitwa binti ya Kiyahudi. Akamwambia, mwambie babu yako ni Harun alayhi salam, yeye babu yake ni nani? Kisha akamwenda akamwambia Hafsa, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, acha kumudhi Safia. Aisha radhiyallahu anha alikuwa na wivu na Safia. Safia mwisho akampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Alimkubali Mtume amuoe, aliachiliwa huru akakubali kuolewa. Kwa nini? Hii itakuja kudhihirika siri katika darsa inayokuja. Aliota ndoto. Alipoota ndoto akamwambia mume wake, nimeota hivi. Yule mume akampiga katika uso, naye alikuwa ni mweupe. Sasa tabu watu weupe wakipigwa saa zingine wanakuwa ni wekundu, na akipigwa sana inakuwa color green.
Sasa yeye alipigwa vibaya mpaka ikakuwa kini, mpaka siku yake ya harusi Rasul sallam akikaa naye anambia, nini mfanyika hapa? Anaambia, niliota ndoto juu yako ikaniletea shida na mume wangu. Ndoto hiyo tutajua katika darsa inayokuja inshallah. Wakati umeisha, na darsa inayokuja inshallah tutaangazia juu ya Safia Ummul Mu'minin, na namna mtume alivyomuoa na ndoto yake na babake alikuwa ni nani. Tutaangazia yote mpaka kufa kwake na namna alivyoweza kuishi baina wanawake, yeye akiwa ni Myahudi. Sasa huyu atakuwa ni mke wa pili wa Kiyahudi ambaye mtume yuko naye, asili yake Myahudi. Wa kwanza ni nani? Naam, ahsant, barakallah. Mzee, Mwenyezi Mungu akupe hurul ain inshallah. Mwenyezi Mungu akupe hurul ain na akupe janna kabla hapo. Ukipata hurul ain kumaanisha umeingia janna. Mwenyezi Mungu akupe husnul khatima inshallah. Kweli vita vya Bani Mustaliq, Mayahudi, Mtume saa sallam alimwoa Juwairia, sio? Hakumfanya kama mtumwa, alimwachilia akamuoa. Na huyu Safia. Sasa Mtume saa sallam ana wake kando na Waarabu, ana mwanamke mmoja Mkristo Maria al-Qibtiyya ambaye alisilimu, na wawili wa Kiyahudi Juwairia na sasa Safia. Sasa itakuwa mtume yuko na wake wangapi mpaka sasa? Khadija ashakufa, tukamzungumzia Sauda, Aisha, Hafsa, Zainab, Ummi Kulthum, Ummi Salama, Hafsa nimesema, Juwairia kadhalika, sasa Safia. Wako wangapi? Wangapi? Wanane. Kisha tisa Maria al-Qibtiyya. Wako wangapi? Bado Maimuna tutakuja tutamwangazia. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.